Kibingwa zaidi. Unajua kuna muda inafika Sizia inapofika mzunguko wa pili, kukishakuwa na klabu kubwa tena ikianza unaanza kucheza viporo ili uweze kukaa sawa kwenye uwiano wa michezo. Inakulazimu sasa uanze kutumia wachezaji wako kimkakati, na jana nimeliona hilo, na sio jana, nadhani huu mchezo kama wanne hivi Simba anashinda first half, baadaye utaona tu mbangalu mbangalu mbangalegele imeisha mbili. Ni huo ndo uchezaji wa kibingwa, na kama nikiwakumbusha bila kutumia nguvu, lazima tutoe mifano iliyo hai. Moja moja bila hizi, Patrick Aussems kashinda sana moja bila bila hizi.
Sahihi.
Yaani Meddie Kagere utasikia ba hivyo Mugalu basi imeisha, John Raphael Bocco imeisha. Yaani moja bila nyingi zimepigwa nyingi. Umeelewa vizuri, huo ndio uchezaji wa kibingwa, sio kushinda tu tatu nne tano, hapana. Shinda moja bila, miliki mchezo, kaa na mpira, muone mpinzani anakujaje, akija akikaa vibaya okote, sawa, unamshtukiza unampiga. Kwa kwangu mimi nitoe credit kwanza kwa benchi la ufundi la Steven Barker ambaye anaendelea kuiweka Simba katika maeneo mazuri ya kiushindani kwenye ligi yetu. Hilo la kwanza. La pili nitoe pongezi kwa benchi la ufundi la Coastal Union. Nimemsikiliza kocha alivyokuwa anakizungumza.
Yeah. Mohamed Muya.
Hakuridhishwa na jinsi ambavyo wachezaji wake walikuwa wakitimiliza wajibu wao uwanjani. Wanakwambia timu inapanga mpango vizuri, unafika eneo ambalo wanataka wapasiane wafunge, mpira unampasia mpinzani. Sasa kama kocha ameliona hilo, sisi ambao tulikuwa nje tunaonaje? Mengi zaidi kuliko hayo. Kwa maana yake hakufurahishwa na